Mwaka jana nchi yetu ilifanya sensa kwa maana mwaka 2022, na hii ni sensa ya sita tangu kuundwa kwa taifa letu. Na katika nafasi hii naomba niwashukuru wajumbe wa kamati ya sensa katika ngazi zote kuanzia mkoa hadi mitaa kwa utekelezaji mzuri wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Lakini pia nitakuwa ni mkosefu wa fadhila nisipowashukuru viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa, viongozi wa mila ambao kwa namna moja au nyingine walishirikiana na sisi, zikiwemo asasi za kiraia pamoja na wananchi wote wa mkoa wa Tanga kwa namna walivyoweza kufanikisha zoezi hili ambalo limeweka historia katika nchi yetu. Maana zoezi lingine litakalokuja ni miaka 10 ijayo. Sasa miaka 10 ijayo hatuna garantii kwamba sote tutakuwepo, maana ni kipindi kirefu. Kama Mwenyezi Mungu atatujalia uhai na uzima, basi hiyo miaka 10 tutaiona sensa nyingine. Lakini tumeingia katika historia kwamba wote tuliokuwepo kwenye chumba hiki tulishiriki kwenye sensa ya mwaka 2022. Na kwa hivyo niwatake wananchi wa mkoa wa Tanga kuendeleza mshikamano huo, umoja na upendo. Ameyasema hapa mwenyekiti wa CCM wa wilaya, hapana pahala jambo lolote likafanikiwa kama hakuna umoja, kama hakuna mshikamano na hakuna amani. Sensa tunaweza kufanya, watakwimu wanasafiri hawa, wanatoka Dodoma na kwingineko, Dar es Salaam, wanakuja hapa. Lakini tunaweza kukutana kwenye chumba kama hiki, tunazungumza na kufanya mambo mengine ya maana. Ibada zinafanyika misikitini na makanisani kwa sababu nchi ina amani na ina utulivu. Na mipango mizuri, Mheshimiwa Rais anatusaidia, anamimina fedha hapa. Kila mwezi mimi napata acknowledgement ya kupokea almost 1.4 billion kwenye elimu bila ya ada, inakwenda kwenye mashule kila mwezi, pesa hiyo inaingia, mimi naiona. Miradi mikubwa mikubwa inafanyika katika mkoa wa Tanga. Madarasa yamejengwa na nyinyi ni mashahidi, maana watekelezaji mpo hapa hapa, kweli sio kweli? Kila wilaya, kila kata madarasa yanajengwa, mashule yanajengwa, hospitali za wilaya, vituo vya afya. Mimi nawaambia hii ni neema. Tunayo rais ambaye anaguswa na maisha ya Mtanzania. Sisi wengine tumepata bahati ya kutembea tembea nchi zingine duniani na kuona hali zilivyo. Viongozi hawana huruma na watu wala hawajali ishu za watu. Watu wanaendelea tu na mambo yao. Na viongozi wa sampuli kama Samia Suluhu Hassan hawaji mara nyingi, niwaambie ukweli. Lengo la kufanya sensa watu na makazi ni kupata taarifa halisi za kidemografia, kwa maana demography, kiuchumi na kijamii katika mazingira ambayo tunaishi. Taarifa hizi zitatumika kuzalisha takwimu ambazo matumizi yake makuu ni kusaidia serikali kufanya maamuzi yanayohusu maendeleo ya wananchi kiuchumi, kijamii, ikiwemo kutunga, kuhusisha sera na kupanga mipango na programu mbalimbali. Kwa hiyo ni muhimu sana yakashirikisha viongozi na watendaji ambao tunashiriki kila siku katika shughuli za maendeleo, kufuatilia na kusimamia na kutathmini utekelezaji wake. Aidha, mbali ya viongozi na watendaji hao, miongoni mwetu ni watu wenye ushawishi mkubwa katika jamii tunazotoka, na kwa namna moja au nyingine tunachangia katika kutunga sera na kupanga maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzijua takwimu hizi na kuzitafsiri katika matumizi yake. Adam Smith wakati anatufundisha economics anasema resources are scarce. Na kwa sababu resources are scarce, you should make choices and allocate the resources accordingly. Kwamba rasilimali ziko chache kwa asili, na kwa sababu ziko chache kwa asili ni lazima tufanye machaguzi, tunaweka wapi na tunafanya nini, lakini pia kuziallocate hizo resources kama inavyotakiwa. Lakini kama alivyoeleza hapa mtakwimu wetu wa mkoa, lengo la mafunzo haya ni kutujengea uwezo wa kutafsiri na kuchambua na kutumia matokeo ya sensa ili yawe ni nyenzo ya dira inayotuongoza katika utekelezaji wa malengo yetu ya kila siku. Na kwa hiyo hatuna budi kuyapa uzito unaostahiki Na kuwa watulivu wakati wote wa mafunzo ili kuweza kufuatilia vizuri na hatimaye kuongeza ujuzi ambao utasaidia katika kuleta ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku. Ndugu zangu, kwa mujibu wa takwimu za sensa ya makazi ya mwaka 2022, idadi yetu ya mkoa wa Tanga imeongezeka kutoka 2,045,205 kwa mwaka 2012 na sasa tunasomeka 2,615,597 kwa mwaka 2022, na hili ni ongezeko la watu 570,392. Idadi hiyo inamaanisha kuwa kiwango chetu cha kuongezeka kimetoka 2.2 mwaka 2012 hadi tumefikia asilimia 2.5, kwa maana ile growth rate kwa mwaka 2022. Lakini pamoja na hayo, mkoa wa Tanga unaonyesha kwamba kasi yetu ya kukua ni chini ukilinganisha na ukuaji wa takwimu za wastani za kitaifa ambayo sasa iko kwenye asilimia 3.2. Kwa hiyo mstahiki meya, spidi yetu bado ndogo sana ukilinganisha na wengineo kitaifa. Lakini kwa Tanga jiji sasa, kwa mstahiki meya hapa, kasi yake ni kubwa zaidi kwa sababu imeongezeka kwa asilimia 43.9. Ile nilioisema mimi ni average ya mkoa mzima. Sasa nini maana yake? Kwa jicho la haraka haraka, tunapaswa kuwa makini zaidi katika kuweka mikakati madhubuti na endelevu itakayowahakikishia wananchi wetu huduma bora za kijamii na za kiuchumi ili kuimarisha ustawi wao na maendeleo ya jiji letu ambayo ndio lengo kuu la kiongozi wetu mpendwa Rais wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan. Sina shaka yoyote kwamba mafunzo haya yatatusaidia kuongeza umakini kwa watu wetu katika kutekeleza majukumu yetu ya kila siku, lakini pia kuwezesha wenzetu wa sekta binafsi kuzitumia takwimu hizo kwa ajili ya kutafsiri masuala ya kibiashara. Lakini pia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo kuzitumia takwimu hizi katika maamuzi na mambo mbalimbali tunafanya, na sisi kama mkoa wa Tanga naomba kuripoti kwamba maagizo hayo tumeyatekeleza na yameanza kutumika kwenye upangaji wa bajeti ya mwaka 2022 2023 ambayo tuliisubmit kule bungeni.